Management. Labda niandike mtu mimi tufanye naye kazi in partnership, yani wewe tufanye kazi ile kinapatikana tunakula. Hiyo tu ni sio tu uje uniandikishe mimi contract eti unanisign mimi kama chini yako kama mimi msanii, mimi siwezi hiyo. Mwingine ngano ufanye video, ngano push ile kazi iende, unateseka huku na huku, lakini kuna mtu ameketi kwa ofisi tu hivi, pesa yake, pesa inaingia kwa mfuko wake.
Kweli.
Inauma sana, waache ujinga. Ujinga wako nao waache kabisa.
Kabisa kabisa.
Huo ni ufala anafaa. Mimi nitatanda naambia ukweli, waache ujinga. Mimi niwaambie msikie, waache ujinga. Kama kuna kuongea bao ongea, lakini nimeambia waache ujinga unafanya. Hiyo ni maana nacheza. Sasa nawaambia wale watu ni waizi. Mimi siwezi wale msisikie ni waizi. Na the more watu wataanza kufanya kazi vizuri, wasanii wengi watajisajili. Uweze enda unatoa pesa yako mfukoni kwenda kujisajili mahali ambapo wewe hakuna hutapata pesa.
Hello guys, welcome back into Van TV Media and Led J TV. Guys, niko maeneo fulani hapa na nimepatana na the best manze, msanii mzuri hapa Coast. Anafanya vizuri sana hapa Coast, anajulikana kama Bwege sana. Hiyo ngoma manze.
Bwege sana.
Ehe, manze, nimpatana hapa manze, tupige story kiasi. At least tuone sanaa inaendelea vipi hapa hivi. Mambo vipi bro?
Mambo fresh kabisa.
Habari ya masiku?
Mzuri kabisa.
Uko chonjo?
Mungu anasaidia na tuko fresh.
Naona manze chain nayo da. Hii chain how much?
Unajua nikisema pesa yako watu hadi wanyonge usiku. Kwa hivyo tuangazie watu wale tuua usiku.
Tuseme tu approximate kiasi.
Kwa hivyo tunaachia. Unajua ukisema pesa yake huwezi jua mtu mwingine anafikiria nini. Kwa mtu kule anapitia maisha yake ya shida, mwingine apati cha kukula, alafu unamwambia umenunua pesa ngapi? Anaona kama unamkosea, unaachana nayo.
Naona pale mtandaoni wazee watu wanasema hey, Mlole Classic manze is the big, yani ni figa ingine nzuri sana anaonyesha hapa kwa wasanii wa Mombasa. Msanii mwenye anajituma pale kwa mziki na pia side hustle yuko mbele sana. Manze sijui kama uliona hiyo post uliichukulia vipi?
Ile ni ya blogger. Mimi unajua cha kwanza tangu ule mwingine aje andike nilikuwa nishazingua na blogger wa kwanza. Kuna blogger ambaye aliandika alitoa list ya wasanii pesa na miliki, umeelewa?
Yes.
Akaandika pesa za upuzi upuzi, pesa zingine mingi. Alafu kuna wasanii wengine ukiangalia kweli maisha yao ni shida, alafu muandike mtu anamiliki milioni na milioni hana. Mimi sasa mimi nilifanya alisema huyu blogger ameandika kitu kama amevuta gushi, yani kitu amevuta kitu ambacho hakiko poa, akaandika tu vitu vya sasa yule jamaa akamind.
Ndio.
Akaanza kuongea, kama mimi nikamueleza, mimi nimekueleza sababu kuna wasanii wadogo ambao wanakuwa sasa hivi waangalia wasanii. Sasa ukiwaambia tatu msanii fulani anamiliki misu milioni 3, mwingine su milioni 5, mtu mwingine anaona kama unajua msanii mdogo ataona kwamba kumbe muziki una pesa, akaja mpaka shule. Unaona, akaja ingia kwa msanii, kumbe huko hakuna, huko watu wanapambana, maana ilikuwa jaribu kumrekebisha. Ndio kwa kusana, sasa yule mwingine yule kuja kwa yule mwingine akaja akaona kweli, yule mwingine alifaa kuniita, hebu njoo uone kuja vile ameongea hapo, umeelewa? Ndio yule mwingine sasa akaja akaandika kitu ambacho kinaelewana na anaelewa mimi ninachokifanya. Akasema mimi ananielewa game yangu nafanya enda vipi, mimi napambana sana bro.
Kabisa.
Umeelewa? Na hii Mombasa mtu anijui. Kama wewe unijui labda uko mtoka bara, lakini kama unakaa Mombasa town, lazima ujue Mlole ni nani.
Kweli.
Yeah.
Sababu pia mimi nilishangaa mbona Mlole yuko kwa hiyo namba, which means zilikuwa fake figures.
Zile namba mimi ambayo siniweke sababu zile ni fake figure bro. Sasa utaambiaje msanii anamiliki milioni 4.1 milioni wakati hana gari hata 200,000? Hiyo inaendana kweli?
Haiendani.
Haiendani kabisa, yani ile tu wameandika tu vitu ambavyo wanaharibia. Kuna wengine watu wanadaiwa madeni, inabidi watu waenda kuwadai pesa zao. Ushaambia mtu anamiliki milioni kama 5, milioni 6 na anadaiwa tayari. Inabidi nikamdai pesa yangu kama wewe mwanamke tayari anadaiwa milioni. Mimi ndio niliambia wasipotoshe watu. Kama ni blogger, jaribu kuwa blogger mzuri, hata kama unaongea uongo, uongo wako usikaribiane na ukweli. Usiongee tu ambao maana umeenda kabisa mbali sana. Haikuwa unamkia tu unakuwa blogger hata hujui maana blogger inaendaje. Umeelewa? Hiyo ndio kitu mimi niliongelea. Yeye alimaenda lakini kwa na mimi anamfunza. Maana kwa blogger.
Kuna baadhi ya msanii kwa sababu wewe ni pia ni msanii ni msanii mwenye yuko hii maeneo ya Coast Region na kuna msanii pia mwingine yuko hapa Coast Region amefanyiwa kitu kingine cha kutisha sana, anajulikana kama B Classic.
006.
Sijui kama umesikia hiyo story.
Yeah, mimi alinipigia simu.
Yes.
Kwanza mimi cha kwanza mimi kwa siongeshana, tulikuwa tumekosana kabisa. Kwa tuongeleshani. Lakini kuna kitu kingine kifikia mahali, yeye akafikia mahali kwa mahali alibanwa mahali sana mpaka ibidi sasa tuongeleshane. Umeelewa? Ongeleshana sasa mimi nimekaa sielewi kinachoendelea, lakini sasa juzi amenipigia simu ndo akanielezea ni kuanzia juu mpaka chini. Baadhi yule jamaa mimi alinielezea mpaka nikaifeel. Najua ni mwanangu pia wa 006, tunatoa 006 wote.
Yes, yeah.
Jamaa ananiambia ameishi kwenye studio miaka 6 akifanya kazi. Alafu unaona ni mtu brand amefanya ngoma mpaka na Mario, amefanya ngoma sio na kina nani, sasa ameishi amelala kwenye studio miaka 6. Sasa mimi miaka 2 alibidi sema atafute ama alitafuta sio kasho yake, alifanya show yake sio ni moja wapi, akapata pesa na akaanza kujikombolea nyumba yake wapi nje.
Kweli.
Kwa sababu ile brand yake ishakuwa kubwa, alafu mtu unakaa studio.
Na anaambia ile na kweli ukiangalia yule jamaa streams anazo, numbers anazo, brand ametengenezewa, jina yake imekuwa kubwa vizuri, lakini anafanya show za pesa nyingine anafanya, lakini sasa unaambia yule jamaa anasema apati hata shilingi kwa yule jamaa. Alafu anakuambia paka pesa ya kukula ilibidi aombe kwa watu.
Kai.
Marafiki, ombe kwa marafiki ndio upate pesa ya kukula. Hata mwenyewe wewe mtu ambaye uko unaambiwaga ile think outside the difference, unaelewa?
Yes.
Wewe mwenyewe wewe uko nje utaona yule jamaa kwenye kioo anang'ara, anafanya vitu vizuri, anafanya collab na Mario, utaona jamaa ana pesa, umeelewa?
Pesa.
Lakini jamaa ana kitu sasa analalamika. Ana yani ana ziko zero, hana anything. Na mimi ndo mtu wa kwanza kumpigia simu kumwambiaga hizi management siku hizi ndio maana kusikia mimi kwamba kila siku nakwambia kila siku mimi sitaki management. Labda niandike mtu mimi tufanye naye kazi in partnership, yani wewe tufanye kazi ile kinapatikana tunakula. Hiyo tu ni sio tu uje uniandikishe mimi contract eti unanisign mimi kama chini yako kama mimi msanii, mimi siwezi hiyo. Ni uje kama tufanye kazi kama partnership. Mimi nikifanya show yangu wewe unakuja, hebu umetafuta show yako umepata. Ile pesa inapatikana, una percent yako unakula. Lakini mimi kunaandika kama tu nisainishe mkataba sio na nini na nini. Hiyo imeiona jamaa vile amefanyiwa sasa hii. Si analia anajuta miaka yote hiyo amefanya kitu nothing, zero.
Kabisa.
Zero. Hiyo inauma sana. Mimi ndio maana ilibidi mimi niongee kama msanii mwenzake. Mimi iliniuma sababu mimi hiyo kitu haikunifurahisha. Pia mimi ni msanii na hiyo kitu inaweza pitia wasanii wengine. Hiyo ni funzo kwa wasanii wengine ambao wanataka kusaini contract, ambao uangalie contract kwanza, je, ina favor management ama ina favor wewe? Sasa B Classic ile management ina favor kampuni sana kushinda yeye. Sasa unapata yeye anaumia sasa. Hiyo ndio kitu iko.
So which means hii mambo na chenye kimetokea kwa huyu B Classic inamaanisha kuwa record labels hazipai ama hazifanyi vizuri sana hapa Kenya kulingana na zile records za labels za Tanzania.
Wewe ushaisikia Kenya record label ambayo ina jina? Ushaisikia gani ambayo imekuwa kubwa na inasikika? Ukienda Tanzania utasikia kuna Wasafi, kuna Konde Gang, kuna Suki King Music, kuna yule hata producer kama Aba na msanii wake ambaye anafanya vizuri. Lakini hii Kenya nani? Hawajua wale watu, yani hii Kenya kitu inaua Kenya. Hawa ma investor hawajui maana muziki ni nini. Umeelewa? Watu wengi ma investor wanaogopa kuwekeza kwenye muziki. Tanzania hawaogopi. Wanajua wanafanya, wanajua biashara ya muziki. Hii hapa Kenya ili hii ya Joe alijaribu ya 006 000 001. Sasa inaona kama tayari alivyotoka kwenye kama tu alikuwa anafanya ile kitu akiwa kwenye kiti. Sasa yeye kwenye kiti, mbona studio 001 sasa imesikia imekufa. Unaisikia sasa hii? Haikuwa kama vile alivyokuwa kwenye kiti Joho. Si 001 kwa wasikika wasanii, unasikia wale wanafanya ngoma back to back na nini, unasikia mara show zimekuja amepoa show. Sasa Joho atengenezi show. Wala wasanii wake sasa usikia wakirekodi, wasikia wafanya back to back kama zamani walikuwa wanafanya back to back. Sasa inamaanisha kwamba yeye alikuwa anawasaidia akiwa kwenye kiti na watu waone kwamba yeye anawasaidia wasanii. Sasa ametoka pia angefaa bado sasa ana pesa, angefaa ile kampuni yake ishike bado vizuri, endelee kufanya vile vile alikuwa anafanya akiwa kwenye kiti.
Kweli.
Umeelewa? Sasa ametoka kwenye kiti amesahau wale vijana wake. Sababu ile kasi alikuwa nayo akiwa pale sio kasi yako nayo sasa hii. Umeelewa? Watu ambao kila saa nikisikia watu wanawacheka, tu tukawacheka tu 001 sio ilienda wapi, 001 sio ilienda wapi.
Yes.
Vijana wako, lakini kama ule mtu anawashikilia amewaachilia watafanya nini?
Kweli kweli.
Umeelewa? Hiyo kitu inauma sana.
Tuseme sasa advice ya wenye unaweza muelezea B Classics inaweza kuwa ni nini?
Mimi vile yangu ni rahisi sana, nilishamwambia tayari. Cha muhimu mimi ndio tunasema kwanza, unajua tusiweke lawama sana kwa management eh. Management pia imemsaidia kumpa brand.
Yes.
Sasa imempa brand. Ile B Classic ile jina alikuwa nao na sasa hii jina yake imekuwa kubwa. Sasa ni jina kubwa, umeelewa? Ashapewa brand. Sasa brand yake ni kubwa. Kwa hivyo inamaanisha sasa hii hata akiachiliwa sasa hii yule jamaa anaweza fanya, anaweza kufanya show mahali akajaza akatengeneza pesa. Anaweza kufanya ngoma ikaenda sababu watu washamjua tayari. Kwenye msanii, unapokuwa msanii usiangalie pesa kwanza, angalia brand. Ukishatengeneza tu brand, ujue pesa inakuja yenyewe. Kwa hivyo B Classic anaweza kutoka sasa na akaingiza pesa. Nimwambia usikufe morale wala usikae eti wewe usigive up kwenye muziki. Wewe jipe moyo na hata kukuachilia leo hii una uwezo wa kutengeneza pesa tena vizuri sana kushinda vile uko pale. Sababu sasa una pesa ile patikana itakuwa inaingia ni yako peke yako, sio unagawanya na mtu, umeelewa? Sasa kitu moja watu wana give up haraka. Sasa nimwambia asi give up haraka. Na hiyo ndio kitu masikia wasanii wengi wana depression. Ndio hii sasa kama hii sasa.
Kweli.
Unaona sasa hii sasa akiachiliwa kidogo depression inamuingia, sababu the more wataachiliwa sasa aache kufanya ngoma mzuri, aache kufanya video mzuri, depression ikimuingia sasa hii unasikia mtu amejinyonga.
Kweli.
Ndio inakuwaga hapo sasa. Eh.
Tukikuja na issue nyingine ilikuwa ina trend sana mitandaoni kuhusu MCSK. Sijui kama we mwenyewe umejiregister hapo.
Haja mimi siongeagi uongo. Sijajiregister sababu sasa unasikia watu wametumia shilingi ngapi? Unajua watu
Mwingine ametumiwa kama 216, wengine 14,000 kwa miezi 6 manze, BN mzima.
BN 10 na 14. Sasa unaona na ngoma zake zinachezwa aje? Ngoma zake zinachezwa. Sasa nawaambia wale watu ni waizi. Mimi siwezi wale msisikie ni waizi.
Na the more wataanza kufanya kazi vizuri, wasanii wengi watajisajili. Huwezi enda unatoa pesa yako mfukoni kwenda kujisajili mahali ambapo wewe hakuna hutapata pesa. Yeye niingie tu Boomplay, nikae huko, nikae Mdundo, nikae huko iTunes, kwa hizo distribution nzuri ambazo zinaingizia pesa. Kuliko kwenda kujisajili mahali ambapo hapana pesa, watu wanakula pesa na watu wengine ambao wameketisha matumbo yao kwa ofisi tu, unaelewa? Watu wameketi kwa ofisi wanakula pesa, wewe unaona unateseka kuingia studio utoe pesa yako, uingie ngano ufanye video, ngano upush ile kazi iende, unateseka huku na huku, lakini kuna mtu ameketi kwa ofisi tu hivi, pesa yake, pesa inaingia kwa mfuko wake.
Kweli.
Inauma sana, waache ujinga. Ujinga wako nao waache kabisa.
Kabisa kabisa.
Huo ni ufala anafaa. Mimi nitatanda naambia ukweli, waache ujinga. Mimi niwaambie msikie, waache ujinga. Kama kuna kuongea bao ongea, lakini nimeambia waache ujinga unafanya. Hiyo ni mbaya sana.
Kweli.
Kwani wewe wanadhulumu wasanii, pesa wanachukua wanapeleka wapi? Wanaenda kukula. Sio eti hata kujisajili bro. Lakini tunaangalia pesa watu wanapata wanaona hazina maana. Na naenda kuchukua 2000, 2500 napeleka nayo wapi?
Miezi 6.
Miezi 6. Sasa nimepeleka nayo pesa wapi? Kati na heri acha kama heri mziki zangu zikae, niwe sijui sipati pesa kupitia, lakini sio tena nafanya kazi kutengenezea mtu mwingine pesa anaenda kutoa kumesha tumbo lake.
Kweli.
Hiyo ni noma sana. Ndio hiyo inaumiza. Nimeona pesa nimeona natembea mpaka BN anapata 14,000 miezi 6. Hiyo noma. Sasa tunaona tu hivyo mambo yanaendelea. Sasa mimi nasemaga mimi muziki nafanya, lakini mimi pesa najua nitapata pesa, najua nazipata vipi.
Yes.
Yes, kwa sababu pesa sio lazima upate kwenye hizo ni kuna show. Show zina pesa za haraka, kama kweli show zina pesa za haraka. Show hizi hata deep shows zinaleta pesa pole pole, lakini shows ufanye, unajua unaweza fanya show ukapata pesa fast hapo hapo.
Yes.
Ya hapo sio eti utangoja si miezi mitatu si show unafanya leo nalipwa leo leo, pesa yako inaingia mfukoni, umeelewa?
Kweli kweli.
Na kumake una make connection na watu wazima pale kama watu kwenye serikali. Akupa show moja umeingiza pesa mzuri, umetulia. Hiyo tu ndio kitu nafanya.
Sasa kwa huu mwaka umetupangia nini sasa, mambo na labda shows, mambo na new songs, cause last week hapo 3 weeks hapa ago ulikuwa umedrop ngoma safi sana. Unatupangia nini sasa? Any collabo to expect?
Ya, sahii vitu viko vingi sana. Vitu viko vingi. Sahii niko na work na Generali na Max Maizo, tunafanya vitu vikali sana viko chini. Umeelewa? Sasa hawa jamaa wameshikana wawili, Generali na Max Maizo wanafanya kazi pamoja sahii. Hawa jamaa mimi ndo nataka kama ni msanii uko nje sahii na usikose opportunity. Hawa jamaa wanatengeneza vitu vingine moto sana. Ile ngoma naenda kuachilia mtawala watasikizia vitu wanachofanya. Hawa jamaa wanafanya vitu vizuri, amazing, good. Alafu watu wana connection sahii. Hawa jamaa vile vichwa viwili kukutana navyo, wewe kama una akili ya muziki unaweza fika mbali sana. Umeelewa? Wale jamaa wana connection sana, wana connection mingi sana, tena kubwa kubwa, bigi bigi. Not ujielewe na ukae nao poa. Wala jamaa ukikaa nao chini fresh, mara wanaweza kusaidia pakubwa sana. Sasa ndo nafanya nao kazi sasa hii na tushafanya ngoma mingi ziko chini.
Kweli.
Sasa ni muda tu wa kwenda kuachia tu. Sasa najua sasa ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani kwa nimefunga. Sasa najua tunafungua mwezi wa Ramadhani, Friday tunamaliza kufunga. Sasa Saturday 29 nitakuwa naachia ngoma mpya ambayo nimefanya na nitawaamini ni msichana nimefanya naye, mtamjua.
Yes.
Nimefanya na msichana naye ngoma ni collab, ni ngoma yangu kwa nayo, lakini kwa nataka sauti ya msichana.
Yes.
Sasa nilipata msichana mmoja ambaye anaitwa, msichana mmoja tu anaitwa, jina lake mtalijua. Nikamfeature hapo kwenye hiyo ngoma.
Guys, si tuambie tu at least tujue kwanza.
Mtamjua tu. Wacha ngoma itoke. Ni msanii tu mmoja, watu walisema juu kuimba, sio na nini, alitoa ngoma yake watu wakawa wanamuingilia sasa kwa mtandao. Hajui kuimba, sio nini, unafanya nini. Mimi nikaona sio poa. Mtu ametoa ngoma yake ya kwanza tayari umeanza kumponda kwamba hajui kuimba.
Guys.
Na kuna watu mtu ametoa ngoma kwanza mbaya, ya pili mbaya, ya tatu mbaya, mpaka anakuja kujipata ngoma ya tano huko. Demo ametoa ngoma yake tu ya kwanza ameanza kuiponda kwamba sio ngoma mbaya, sio anafanya ngoma mbaya, sio nini.
Kwanza ina hit.
Mimi nikasema hii sio poa. Nasema sasa tukamwambia kama sasa tumpe nimpe kazi pia kwangu. Afanye kama atafanya vibaya, afanye vibaya hivyo hivyo na watasikiza.
Guys, it was a nice time with the MLOLE Classic. Bwege sana mtaani, ukiulizia Bwege sana manze hawezi kosa kumpata.
Mr. Bwege sana, aka Mr.
Yuko area.
Bacteria.
Mr. Bacteria.
Unataka kutoka pamba una MLOLE ni azime viatu vyako.
Bwege sana. Wow, ngoma safi sana manze. Imetisha hii area ya tuseme Kenya nzima pia tuna expect ya.
Sasa iko mpaka siku hizi watu wakitaka kusikia mtu kwa mitandao na diss mwenzake atatumia bwege sana.
Bwege sana.
Wewe au unakaa bwege sana. Kuna mwingine mpaka amecopy design yangu ameanza kutoa ngoma yake inaitwa Shenzi Sana.
Shenzi sana. Wow.
Kuna mwingine ametoa design yangu tu akaenda. Unaona sasa kitu nasikia raha nafanya na inspiration, nafanya na inspiration kwa watu. Mwingine anasikia kitu anachofanya mpaka raha anafanya kitu kama hicho changu. Umeelewa? Mimi ni fresh. Hata waanzie mwingine pia afanye itakuwa vizuri sana.
Kabisa.
Waendeleze bwege sana, shenzi sana, nini.
Bwege. Kabisa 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 mazee, tukumbushe pale wasee wa kutafuta wapi?
Ya, mimi kwa social media zangu zote kama tu MLOLE Classic. Ukiingia Boomplay, ukiingia TikTok, ukiingia iTunes, ukiingia Amazon, ukiingia ni mwanangu kila mahali, ukiingia Boom ile kuingia kwa Audiomack, ngoma zangu ziko Mdundo, ngoma zangu ziko pia YouTube pale pale tu kuna pewa na MLOLE Classic, unapata kila kitu pale. Aijeni hiyo tu ni MLOLE Classic kila mahali pale, social media zote unazozijua. Ukitafuta MLOLE mkosi.
Kabisa.
Eh.
The best.
Na tunafanya kazi, kazi zinakuja moto, kazi zitakuja mingi tena kwa wingi. Yaani huu mwaka tunafanya mambo.
Kabisa.
Mambo tunafanya. Watu tu watulie tu na watulie na wakae. Na mimi nasema pia mimi kitu nafurahi sasa hii Online TV pia zimezidi kuongezeka, mnazidi kuongezeka. Hivyo yani game yetu changamka kama vile Nairobi, naona Nairobi wamechangamka. Tanzania walichangamka, kaja Nairobi sana, Mombasa pia tumefikiwa sasa. Watu wanaona sasa watu wanachangamka. Mimi nikisikia mtu anafungua Online TV, mimi nasikia poa. Wacha tukue wengi ambayo hata nikifanya ngoma yangu leo ukinipost Van TV, Flex Media akinipost, Captain Nyota akinipost, yani inaenda viral faster, ngoma inafikia watu. Umeelewa?
Kabisa.
Hiyo ndio kitu moja. Mimi nashukuru sana kakangu, zidi kupiga kazi.
Kabisa.
Wera ni we?
Wera.
Wera ni wera. Piga kazi kaka.
Kabisa. Hey, guys, kama huja support manze, huja enda kwa channel yake, bado huja enda kwa channel yake, umeiona ni kama mpya kwako. The link iko hapo kwa description na pia hapo kwa comment section hapo nimeipin. Ingia hapo manze uweze kusikiza ngoma safi inaitwa Bwege Sana manze, ngoma ingine safi sana, safi sana.
Bwege sana. Yaani Bwege sana. Tunaongelea stories za watu ambazo ziko, yani ushakuwa mtu mzima bado unalala kwa mamako. Umeelewa sasa?
Bwege sana.
Bwege sana. Kuna kademu nataka kukachinja lakini hata keja huna.
Bwege sana. Manze, wewe nenda kwenye YouTube channel yake manze uweze kusikiza hizo ngoma na kama huja subscribe hapa.
Unaringia masela na kagari kumbe nikakuomba tu.
Bwege sana. Iko hivyo manze, iko hivyo. Nenda kwa hebu subscribe hapo kama huja subscribe. Enda subscribe hapo kwa Lady J TV. Kama huja subscribe hapa Van TV Media, subscribe. Nenda kwa nini MLOLE Classic pia nenda hapo usubscribe guys. And guys, let us meet in the next video.
Yes. Tumalize, yamaliza kwanza. Support my brother, support wa jamaa Van TV Media, support wa jamaa tuzidi kusonga mbele kabisa. Kama ni msanii pale, support wa jamaa, enda subscribe, enda fanya nini, tutakuwa poa zaidi. Tunazidi kusupport muziki zetu.